Alivyonipiga lile kofi nikadondoka chini. Kudondoka chini nikadondokea kichwa nani kisogoni huku. Nikamwambia kaka, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nishakwambia kuanzia sasa hivi wewe utakuwa ni mfanyakazi wangu kwa kile ninachokitaka mimi. Nikamwambia mmeniita, mmenitumia nauli kutoka Oman hadi Tanzania. Ndio mimi sijakataa. Nafika pale naona mbwa. Nilipoingia kwenye gari, mbwa akawa ananilambalamba, mara kanilamba mdomoni, mara kanilamba kifuani, mara kanilamba miguuni. Mimi sasa nilivyokuwa muoga, nikawa natetemeka natetemeka sana.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kama kawaida katika kipindi chetu cha Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana katika maisha, na yote katika kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imradi tu maisha yakae sawa. Lakini leo mbele yetu hapa tunamuona yupo dada yetu hapa, ni mkazi wa Tanzania, lakini pia amepitia mambo mengi sana. Historia yake ukisikiliza kwa makini au movement yake ukisikiliza kwa makini itakuelimisha na itakufunza kitu fulani hivi katika maisha kwamba yupo Mungu katika maisha. Hata tujitambulisha hapa jina lake na misukosuko yote aliyopitia mpaka sasa hivi yuko hapa Foxe TV katika kipindi chetu cha Hard Movement. Na mimi ni Aled Josia na hii ni Foxe TV. Sasa hivi
Salama, habari za kwako?
salama kwema.
Kwema.
Sasa tungependa kufahamu kama unaweza kujitambulisha labda na mkazi wa wapi na kisa chote mpaka leo hii uko hapa Foxe TV.
Kwa jina naitwa Dalila Musa. Natokea Kondoa.
Kondoa sehemu gani?
Busi.
Wapi?
Busi. Busi.
Okay, sasa tunataka tufahamu dada Dalila. Dalila. Sasa tunataka tufahamu dada Dalila, chanzo cha wewe mpaka sasa hivi upo hapa na mambo yote ambayo umeyapitia katika maisha yako, katika harakati zako za kujikwamua kiuchumi, kwamba utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya maisha yako yakawe sawa.
Yaani kwa kweli nimeumia sana, nazidi kuumia. Nilitafutiwa kazi ya kwenda kufanya Oman, tuseme kazi za ndani. Nilikuja kuchukuliwa, nilipofika Oman kwa kweli nikawa najikuta ni mvivu. Lakini uvivu wangu nikakaa chini nikajiuliza, nimetoka Tanzania kuja Oman kufanya kazi, kwa nini nakuwa mvivu? Mungu akanipa nguvu, nikawa najituma vizuri tu. Naamka saa 11, napiga deki, nafua nguo, naosha vyombo. Lakini ikafikia stage yule bosi wangu akawa ananinyanyasa sana.
Hapo hapo shikilia hapo na tukumbuke umetuishia hapo, ila tungependa kufahamu. Unajua wengi tu tunasikia tu watu wanaenda Oman kufanya kazi. Sasa process au hatua za kutoka Tanzania kwenda huko Oman kufanya kazi, ungeanza kutuambia ilikuwaje hiyo process ya kutoka hapa kupata connection ya kwenda kule.
Yaani process, kuna rafiki yangu anafanya kazi Oman, ndiye alioniunganisha, akaniambia rafiki yangu, una cheti cha kuzaliwa? Nikamwambia ndiyo. Basi kuna mtu anatafuta mfanyakazi wa kuja kufanya kazi huku. Nikamwambia sawa. Wakanitengenezea visa, passport, nikapanda ndege, nikaondoka Oman. Nilipofika kule, kwa kweli nilichokikuta ni tofauti na kitu ambacho nilichokuwa natarajia. Nikawa napewa minguo kibao ya kufua, mivyombo, kupiga pasi, watoto kibao ndani. Lakini mimi kwa uwezo wa Mungu nikawa najitahidi sana kufanya zile kazi. Naamka saa 11, nafua, napiga deki, namnyoshea pasi. Kikubwa kilichokuwa kinaniumiza, yule dada ambaye ni bosi wangu akawa ananiambia nimfanyie mume wake massage. Yule baba nilipokuwa namfanyia massage akawa anakaa uchi sasa. Kukaa uchi akawa ananiambia, bwana Dalila, fanya hivi na kuambia ninachokitaka unifanyie hivi ili nitakuongeza mshahara, mshahara utakuwa ni mkubwa. Nikajiuliza kwenye akili yangu, mimi nimetoka Tanzania kuja Oman kufanya kazi, lakini na kazi yenyewe ambayo nilikuwa natarajia sio kazi hii. Nikakaa pale nikamwambia bosi, sawa, we niambie unachotaka mimi nitafanya. Akaniambia sasa utakachokuwa unanifanyia huo usimwambie mke wangu. Da, Mimi nikakaa nikajiuliza, jamani, ni kazi gani tena mpaka nisimwambie mke wake? Yule baba nilikaa kama wiki mbili hivi, akawa siku moja nilikaa akaniita, Dalila njoo. Nikaenda, akaniambia, Dalila, nataka nikwambie kitu kimoja. Unataka mshahara mkubwa? Nikaambia mimi nimeshaelewana na mke wako, mshahara kwa mwezi ni 400,000. Sasa huo mshahara utakao niongeza wewe na mke wako tushapanga mimi na yeye, itakuweje? Akaniambia usijali, mimi ninachokuambia mimi ndio mwanaume na unifuatilize. Kwa kweli kuna siku dada aliondoka kazini, anafanya kazi, nikabaki mimi na yule mwanaume. Yule mwanaume alinikamata kwanza kinguvu kutaka kunibaka. Nilipiga makelele sana lakini sikupata msaada wowote. Lakini cha ajabu nilimshinda nguvu yule kaka. Nikakaa sijafanya kazi yoyote. Dada aliporudi kutoka kazini kwake akaniambia, Dalila vipi? Mbona hujafua, hujaosha vyombo wala hujafagia, hujapiga pasi? Mimi nilijikuta nalia sana. Nilijikuta nalia vibaya. Yule dada alichofanya akaniambia, huu ni uzembe wako, kanipiga kofi moja la mkono wa kulia. Nikamwambia, dada unanionea. Akaniambia, hata sikuonei, kwa nini hujafagia, kwa nini hujapiga pasi, kwa nini hujafua? Mimi nilikaa zangu kimya, nikaendelea na kazi zangu, nikafagia, nikapiga pasi.
Kwani una miaka mingapi na ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 29, naelekea miaka 30. Nikapiga pasi pale, nikaosha vyombo. Nilipoosha vyombo, nilipomaliza, yule dada alinipa chumba ni kizuri tu cha kukaa. Nikaingia ndani kwangu, nikamuomba Mwenyezi Mungu sana. Kesho yake na nikajikuta mlango unagongwa. Huyu anayegonga saa 9 za usiku mlango ni nani? Mimi kwa kweli sijafungua. Kesho yake dada kaondoka kazini. Yule mwanaume alitoka kule akaja akanikamata, akanipiga kofi. Mke wake kanipiga kofi la kwanza. Mume wake naye anafanya nini? Kanipiga kofi. Alivyonipiga lile kofi nikadondoka chini. Kudondoka chini nikadondokea kichwa nani kisogoni huku. Nikamwambia, kaka, kwa nini unanifanyia hivi? Mimi nishakwambia kuanzia sasa hivi wewe utakuwa ni mfanyakazi wangu kwa kile ninachokitaka mimi. Nikamwambia mmeniita, mmenitumia nauli kutoka Oman hadi Tanzania, ndio kazi yenyewe hii ya kuja kunilawiti? Akaniambia ndio. Mimi uzalendo ulinishinda bwana. Nikamwambia dada, mume wako kitu anachotaka anachonifanyia mimi sitaki, lakini ananilazimisha. Yule dada alinigeukia, alinipiga sana. Wewe ndio unayemtaka mume wangu. Mimi nimekwambia ukivaa uvae nikabu, sijui uvae manguo marefu marefu. Sasa nikamwambia dada, nikivaa hiyo nikabu na kufua na minguo mirefu nitafanya hizo kazi vipi? Akaniambia mimi ndivyo ninavyotaka kwa sababu unakaa uso wazi, mume wangu anakutamani. Nikamwambia sivyo dada, mimi najiheshimu na najielewa. Akaniambia haiwezekani. Mimi sasa nachotaka nikufanyie utajuta maisha yako. Nikamwambia sawa dada. Nimepiga mwezi wa kwanza, wa pili, ikafika miezi 5. Ilipofika miezi 5 nikamwambia dada, naomba mshahara wangu. Akaniambia nitakupa. Alikaa kweli akanipa ule mshahara wangu wa miezi 5 niliofanya. Ikabidi zile pesa nikarushia wazazi wangu nyumbani. Nilivyorushia yule baba, sasa hapo nafanya mwezi wa 6. Yule baba akaniambia sasa huu tunaanza mwezi wa 6. Huu mwezi wa 6 huu sasa ni wa kwangu, nitakulipa mimi mshahara wangu, lakini usimwambie nani, dada yako. Dada kaondoka kazini. Alichonifanyia yule baba ni kuja mimi nimekaa hivi nafua, akaja akanishika kwa nyuma, kunishika kwa nyuma akaanza kunibaka. Nilipiga kelele sana lakini sikupata msaada wowote. Nililia tena kwa mara nyingine, mara ya pili. Na mimi nimetoka Tanzania na shida zangu kwenda kufanya kazi, lakini kazi ambayo nilioitegemea sio kazi ya ninayofanyiwa. Lakini nilikaa nikajiuliza, mimi ni mtu mzima, nikiendelea kufanya hivi nisije nikajitia matatani na huku nipo mbali kwa watu. Bahati nzuri mimi nilikaa Mimi nilikaa nikamuita yule baba, baba mimi alionileta huku ni mke wako na alionitafuta mimi kutoka Tanzania ni mke wako. Lakini kazi unayonifanyia mimi sijaipenda. Yule baba akaniambia utaipenda tu ikazi. La, nimekaa kama mwezi wa 6 wa 7 hivi. Mimi nikazoea ile hali. Akiniita Dalila njoo, mimi naenda, tunafanya mambo yetu tukimaliza. Sasa mimi nikawa najikuta roho inaniuma sana. Je, dada akija kujua itakuweje? Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Sasa dada akitoka kazini akikuta sijafanya usafi, wewe kwani unafanya kazi gani mchana wote mpaka usiku? Maana sasa hivi sikuelewi. Akatokea yule bosi wake, nani, mume wake, akamwambia mimi sitaki umnyanyase nani, Dalila. Kafanya usafi, hajafanya usafi, mwache. Yule mke wake wakawa wanajibizana, kwa nini ni mwache? Nishakwambia wewe mwache. Nikakaa kaa kaa, wakawa wanajibizana. Sasa yule dada kuna kijichumba hivi alikuwa ananiweka, mume wake akiwa kakaa sebuleni, hataki mimi nipite pale, ananipa kuna ligeuni lirefu lirefu, ananiambia nenda Dalila, nenda kakae pale. Mimi nikawa naenda najibanza nakaa. Mume wake akiingia chumbani anakuja ananishika masikio haya ananivuta, njoo huku. Nafika pale, kwa nini mume wangu anakutetea? Kaambia mimi sijui dada kwa nini ananitetea. Kuna kitu wewe au kuna kitu gani unachofanya mpaka mume wangu anakutetea? Nikitaka kukupiga na ananishikia fimbo, nikitaka kufanya hivi anakutilia kifua. Kwa nini? Nikaambia mimi sijui dada. Akaniambia sasa nitajua tu unachokifanya, mimi nitajua. Nikaambia sawa dada, ukijua usipojua utajijua mwenyewe. Sasa na mimi nikawa nini? Nikawa jeuri. Kwa sababu yule mwanamume ndio akafanya nini? Kanipa jeuri. Alivyonipa ile jeuri, nikawa namjibu sasa yule dada ninavyotaka. Kuna siku katoka kazini, Dalila, Dalila, nikaitika kopo na matunda aliweka kufanya nini? Ya kusaga juisi. Mimi yale matunda sikusaga juisi. Alivyorudi anafungua friji anakuta juisi hakuna. Akaniambia Dalila, kwa nini hujatengeneza juisi? Kaambia dada, nilikuwa na kazi nyingi, nifue, nipige, nipike, nipige pasi, kila kitu mimi na nimechoka. Yule dada katoka kule na hasira zake sasa. Akanishika kifuani. Aliponishika tukaanza kudundana sasa. Tulibaki wawili, yeye na mimi, mume wake hayupo, nimebaki yeye na mimi.
Wana watoto?
Hakuwa na watoto yule dada. Akanishika, aliponishika nikamshika yale manywele yako sasa, nikawa namvuta, kumvuta, kumvuta, nikampiga kofi la uso. Nilipompiga kofi la uso akaivilia huku usoni. Akalia sana mchana kutwa, akampigia mume wake simu, mume wangu naomba uje nyumbani haraka sana. Yule mume wake akatoka kazini akaja. Alipokuja akamkuta analia, na mimi nikasema Mungu, hapa nifanyeje? Nianze kulia na mimi, yani nianze kulia. Nilichofanya na mimi nikajing'ata mkono, midamu ikawa inatoka. Yule kavilia uso, mimi mkono midamu inatoka. Kwa hiyo ngoma draw. Mimi nimetoka pale, katoka pale, alipotoka pale mume wake, sasa kupeleka hospitalini ataanza nani? Akatubeba wote, mke wake na mimi. Tumefika kule, dokta kwanza kaanza kushangaa, kulikoni? Mbona huyu kang'atwa mkono, huyu kavilia uso? Nikamwambia dokta, huyu ni bosi wangu. Na bosi wangu kafanya nini? Kaning'ata mkono, kaning'ata mkono. Na mimi nilichomfanya nimempiga. Yule dokta akaniambia kwa nini? Nikamwambia ananifanyisha mikazi. Katoka kazini kwake huko, kachoka eti kufika tu na kuanza kunipiga. Na mimi nikabidi nifanye nini? Nijiamlie na mimi kama mimi ndio nikampiga kibao, kaning'ata mkononi. Aliponing'ata mkononi ndio kumpigia mke wake, mume wake simu. Alipompigia mume wake simu, mume wake katoka kazini akaja pale nyumbani, ndio kuanza zogo sasa. Yeye na mke wake. Akamwambia mimi nilikwambia usimnyanyase mfanyakazi, lakini wewe kwa nini unamnyanyasa mfanyakazi? Yule mwana nilikwambia usimnyanyase mfanyakazi, lakini wewe kwa nini unamnyanyasa mfanyakazi? Yule mwanaume hana la kusema. Yule dada alichokifanya sasa, hajarudi nyumbani pale, kaenda nyumbani kwao. Mimi sasa nikabaki na bosi wangu wa kiume.
Akaniita kama kawaida yetu, tukamaliza mambo yetu, nikawa sasa ndio mke sasa. Najidai mle ndani. Kesho yake asubuhi saa 12 akaja yule dada na ndugu zake. Bwana we, nilichokiona, nilichokipata pata, nilijuta kwa nini nimeenda Oman. Nilichangiwa, nilipigwa. Huyu ananipiga huku, huyu ananipiga huku, lakini na mimi nikamshika mmoja, kumshika mmoja, nikamvuta ile minywele. Tukaanguka na yule mmoja. Hao wengine wananipiga, nikamng'ata, akaniambia jamani nakufa, nakufa, nakufa. Anaongea kwa nini kwa Kiingereza sasa? Nakufa, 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 nakufa. Ah, mimi
Unatumia lugha ya Kiingereza au Kiarabu?
yani kule wana wale tuseme bosi wangu anatumia vyote vyote. Anatumia Kiarabu, anatumia Kiingereza, vyote anaweza. Lakini kwa mimi akiongea na mimi anaongea Kiingereza. Akiongea na yule nani na ndugu zake sana sana wanaongea Kiarabu. Wananiteta, lakini mimi nakaa tu zangu kimya na nyamaza. Ilivyofika pale tumepigana pale. Yule dada sasa, yule bosi wangu akawa anamdai mume wake talaka, ampe. Naomba talaka. Yule mume wake akamwambia siwezi kukupa talaka. Bahati nzuri bwana, kuna mdada mwingine alikuja pale akamwambia bosi wangu, bosi wangu we, naomba nimchukue Dalila mara moja nikalale naye wapi? Nyumbani kwangu. Kweli yule dada hajakataa. Yule dada akanichukua. Alivyonichukua nikafika kwa yule dada ndani, nikakuta bonge la holu la jumba. Bora kule nilipoacha kwa bosi wangu. Nikafika pale akanielekeza, kwa kweli nilipata nguvu za ajabu. Nikafika pale, yule dada sasa ni rafiki yake. Kumbe yule dada kanichukua ili afanye, yani aanze kunitumia kunipeleleza ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya mpaka mume wake wa yule rafiki yake akawa anamtetea. Hapa nikajiuliza, nikasema hapa nikiongea moja kwa moja nikimpa ukweli nitaonekana mimi mbaya au yule mwanaume ataonekana mbaya. Mimi nilichofanya nimeongopa. Nikamwambia yule dada kwa ananinyanyasa, anaweka mikate kwenye friji, ananipa hivyo hivyo, nakula bila chai bila nini, kula nakula hivyo hivyo, kwa sababu nilipotoka Tanzania nimekuja kufanya kazi Oman. Kwa nini sasa mimi nikawa nakula vile vile ile mikate ya baridi? Akaniambia kweli shogangu alichokuwa anakifanya sio kitu kizuri. Lakini bwana yule dada kumbe ana mambo yake ambayo yanatisha.
Dada ambaye amekuchukua sasa.
Huyu dada ambaye amenichukia, eti amenichukua, yani mambo yake ni ya kutisha. Ushaelewa eh? Nilipofika pale siku ya kwanza alificha makucha yake, siku ya pili, ya tatu, nikaa kama siku 5 hivi. Akaniita Dalila, kamuitika be dada, njoo. Kaenda tukakaa, kuna seble, tuseme kuna seble mbili, tukatoka seble ya kwanza, seble ya pili, akafunga mlango.
Sasa nataka nifahamu, wewe ulikuwa unawaita dada na umri wako miaka 29 inaenda 30. Sasa tulikuwa tunataka tufahamu hao watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi walikuwa wamekuzidi umri?
Yani dada wa kwanza alionichukua na umri wa miaka 45. Kwa hiyo kanizidi. Na dada wa pili naye aliokuja kunichukua ana miaka tuseme 40 naye kama sio 48 kuendelea, lakini wote walinizidi umri.
Basi tuende hapo alipokuita.
Alivyoniita yule dada akafunga mlango. Akaniambia, Dalila, kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia dada, niambie tu. Akaniambia, mimi nimekuchukua kuja kufanya kazi hii, utaiweza? Nikamwambia dada, kama ni kazi ya halali mimi nitaiweza. He? Yule dada akaniambia sawa, hii kazi ni nzuri tu na itakuingizia manufaa, utakuwa na pesa kibao tu.
Nataka tufahamu pia kule ulikotoka ni kazi ulifanya miezi 6 na mkataba miezi 7, na mkataba ilikuwa ni miezi mingapi, na kwa nini labda wakakuruhusu tu uondoke tu ghafla tu hivi?
Mkataba ilikuwa ni miaka 2, lakini kutokana na ule mgogoro yule dada akanichukua niende kama siku 2-3 au wiki 2-3 hivi, zikiisha ndio nifanye nini, nirudi kwa bosi wangu. Ndio kilichoendelea.
Kumalizia mkataba sasa.
Sio kumalizia mkataba, yani kanichukua tumalize, yani yule bosi wangu amalize mgogoro na mume wake. Kwa nini yule mwanaume ananitetea? Kuna nini ndani yake? Ndio kikubwa kilichompelekea mpaka yule rafiki yake dada akanichukua Kwenda nyumbani kwake. Nikaambia kama ni kazi nzuri yenye manufaa mimi nakubali. Akaniambia sawa, akaniambia basi niachie kama siku mbili tatu hivi nitakwambia ni kazi gani. Mimi nikakubali. Tumekaa mida ya saa 8 mchana, dada akapiga simu. Alipopiga simu akamwambia naomba niongee na nani, na Dalila. Mimi nikaongea naye, akaniambia Dalila, naomba urudi kazini. Kesho dada atakurudisha kazini. Lakini mimi nikajiuliza kule napigwa. Lakini kwa sasa hivi yule mwanaume hanipigi. Kwa sababu nishakuwa kama ni mwanaume wangu, yule mwanamke wake hajui na hajabaini. Kashakuwa ni mwanaume wangu. Sasa nikirudi pale, siku za mwizi ni ngapi? Ni 40. Je, yule dada akija kujua kwamba ndio kazi ninayoifanya na mume wake, kweli mimi nitakuwa salama? Nikamwambia sawa dada, nitarudi. Akaniambia haya. Nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili nafanya kazi. Yule dada kwa kweli alikuwa ni mtu mzuri, ananipa chakula, ananipa nguo, navaa vizuri. Akinunua vitu kule kama ice cream, anakuja ananipa. Dalila unataka nini? Mimi namwambia nataka kitu hiki. Ananipa uhuru, nakuwa na uhuru sasa. Yule dada lakini ana watoto wake ni wakubwa na ana mume wake na yeye.
Hapo ambako kwa rafiki yake huyo ulikotoka.
Kwa rafiki yake nilipotoka. Lakini nimekaa kama wiki ya kwanza ya pili, yule dada
Na ulikuwa unafanya kazi hizo wiki zote mbili ambazo umekaa hapo?
nafanya kazi lakini kwa mbinde lijumba nilikubwa, mavyumba kibao. Yule dada sasa, huyo rafiki yake, akitoka kule anakuja anashikashika hivi kama vumbi. Akikuta vumbi kidogo tu utapata, yani atakupiga, atakufokea fokea. Kwa chakula anakupa vizuri tu, lakini anataka ufanye usafi inavyotakiwa. Sasa mimi ni mvivu, saa nyingine nimechoka. Kaambia dada, mimi nimechoka bwana, kufanya fanya kazi hivi mpaka saa ngapi? Subiri na mimi nichoke na nipumzike, na mimi ni binadamu. Akaniambia, kwani umekuja kupumzika hapa? Hapo umetoka Tanzania kwenu na minjanja yenu, umekuja kufanya kazi. Sasa kama umekuja kufanya kazi, ninachokuambia nyumba yangu nataka iwe safi. Sitaki ufanye kazi kwa uvivu uvivu.
Huyu ambaye alikuwa anakuletea upole, anakuletea ice cream, anakuuliza chochote ndani ya wiki ngapi hizo?
Ya wiki mbili naye kaanza kubadilika. Siku hiyo tumekaa, yani wenyewe wanakula chakula chao kwa pamoja, lakini mimi ananitenga. Siku hiyo mume wake katoka masjid. Alipotoka huko kakuta familia yake imekaa wanakula kwa pamoja, lakini mimi akawa ananitengea. Akamwambia kwa Kiarabu, kwa nini unamtengea Dalila chakula peke yake? Kwa nini msile kwa pamoja? Sisi tutakula vipi na jitu chafu limetoka Tanzania huko? Akamwambia sio vizuri, sisi wote ni waja wa Mungu. Sisi wote tunaelekea kwa Mungu. Kwa hiyo usimbague binadamu mwenzako hata siku moja. Akaambia mimi siwezi kula na dada. Kama unaweza kula na dada, chakula na kutengea mezani, kula na dada. He? Kweli katenga bwana. Yule dada akatenga kile chakula akaondoka. Alivyoondoka bosi wa kiume sasa akaniita, Dalila njoo. Mimi nikaenda. Nilivyoenda akaniambia pakua chakula chako. Nikapakua. Yeye anakula cha kwake na mimi nakula cha kwangu. Yule dada sasa rafiki yake akaingiwa tena na wivu. Akaja naye akatoka kule kwa watoto wake, akaja akavuta kiti akakaa, tukakaa kwa pamoja. Akamwambia si unaona tunakula kwa pamoja, tunarizika. Au kila mtu nafsi yake, lakini unavomtenga binadamu wenzako sio vizuri. Yule dada sasa naye kaingiwa na nini? Na wivu sana. Lakini yule baba akawa ananisisa na ananiambia, Dalila, kuwa na subra. Fanya dua za usiku, amka saa 8, swali sunna. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa hiki kilichokuleta nyumbani kwenu kuja kufanya kazi huku Oman. Kaambia sawa bosi. Akaniambia sasa tutakachokifanya hapa, nataka niite familia yangu yote na mke wangu tukae kwa pamoja ili niwaambie saa mnaotaka kula mle kwa pamoja. Kweli siku hiyo katoka, ilikuwa siku ya Ijumaa, katoka msikitini akaja akatukuta pale. Bahati nzuri kanikuta mimi nilikuwa na swali. Akauliza Dalila yuko wapi? Yule mke wake alichomjibu, wewe na wewe tumekuchoka. Ukitoka huko kazini cha kwanza Dalila yuko wapi? Huyo Dalila ni mwanamke wako. Ni mwanamke wako anakuuliza. Yule baba alitoka ndani kwa hasira akampiga kibao.
Alipompiga kibao alilia sana. Kuna mtoto wake wa kiume anaitwa Abdul. Abdul akatoka huko chumbani kwake. Mama unalia nini? Akaambia baba kanipiga, kisa nimemwambia kwa nini kila mara ukitoka kazini, ukitoka sehemu yote unamuulizia Dalila, kwa nini? Yule mkaka sasa Abdul alitoka kule na yeye kanishika mikono yangu anataka kunipiga. Nikasema Mungu, ni mtihani gani unaoupata mimi? Nikakaa pale, nikaingia kwenye hicho kichumba changu sasa. Nikiwa nafanya kazi nikitaka kupumzika, hataki nipumzike pale sebleni. Nikiingia chumbani kwangu hataki, kuna kichumba ambacho alinitengea mimi cha kukaa. Nikafika pale nikalia sana. Yule baba bahati nzuri katoka chumbani kule. Alipotoka chumbani akanikuta nalia. Dalila unalilia nini? Kaambia Abdul kanipiga. Kwa nini kakupiga? Mimi sijui, kasikia zogo la kwako na la dada. Dada akamwambia kwamba umempiga. Ndo alichokupigia Abdul? Kaambia ndio. Yule baba alishikwa na jazba akamchukua, kuna fimbo yake. Akachukua akamwendea Abdul. Abdul, kwa nini umempiga Dalila? Akamwambia nimempiga kwa sababu yeye ndio chanzo mpaka kumpiga mama yangu. Akamwambia sawa, umempiga, una amri gani ya kumpiga Dalila? Yeye kwanza huyo mamako ndio alomtafuta Dalila kuja hapa. Kulikoni kuja kumnyanyasa? Akamwambia mimi silijui hilo, sitaki amjibishe mama. Yule baba hajaongea chochote, akaondoka zake kazini. Alivyoondoka zake kazini, alivyorudi sasa, karudi kama mida saa 2 ya usiku, akanikuta mimi namalizia kutoa vyombo mezani. Akaniambia, Dalila, vipi umekula? Nikamwambia nimekula. Akaniambia kama umekula vizuri sana. Yule baba akaingia ndani kwake na mimi nikamaliza, wakaniacha wote sasa, watoto wakaingia kulala, bosi wangu naye wa kike akaingia kulala, nikabaki mimi sasa nasafisha pale mezani, nikatoa vyombo, nikachukua maji, sabuni yangu, nikawa napiga deki. Kupiga deki, nimemaliza sebleni, nimemaliza sehemu ya kula. Nikarudi kama mida saa 5 hivi ndio namalizia kufanya nini? Kufanya zile kazi. Nikatoka pale nimemaliza, nikaingia chumbani kwangu, nakaa tu kidogo nasikia mlango unagongwa ngungu ngungu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Naenda kufungua nakutana na bosi wangu wa kike. Ananiambia, kwani wewe umetoka Tanzania kuja kulala? Nyumba yangu hujaisafisha vizuri. Naomba urudi haraka sana, uanze tena upya kufanya nini? Kufanya usafi. Mimi kwa kweli niligoma. Nikamwambia mimi sifanyi usafi.
Saa ngapi hiyo?
Saa 7 za usiku anakuja kunigongea. Nikamwambia mimi sifanyi usafi sasa hivi, napumzisha mwili wangu. Akaniambia utafanya tu. Aliingia chumbani, kumbe alichomeka pasi. Alipoichomeka ile pasi akawa anakaishikilia mkono wa kushoto. Sasa mimi nimeshika ule mlango, ile pasi kaishikilia mkono wa kushoto. Mimi nikawa namwambia akaniambia toa uso wako huku nje. Ile pasi aliificha. Akaniambia toka huku. Yaani mimi sikuleta ubishi, nikatoka. Kutoka kanichoma na pasi kwenye paja, na kovu kubwa sana katika paja langu la kushoto. Nililia sana. Yule mume wake akasikia makelele mle ndani. Naita, jamani nisaidieni, jamani nisaidieni. Yule mume wake katoka ndani. Alipotoka ndani nikamwambia,
Hiyo sehemu ambayo labda amekuchoma, ina maana ilikuwa ni usiku, nguo ulikuwa umevaa ilikuwa
ilikuwa ni usiku, ni mida ya saa 7. Nilivaa night dress. Ndio nilioivaa, ile nguo ni nyepesi sana. Kwa alivyoweka pasi, ile pasi sina moto, ikaniweka nini halama. Wakanipeleka hospitalini ule usiku usiku ule. Nilipofika kule, yule mwanamke mimi napelekwa hospitalini, mwanamke akakimbilia nyumbani kwao. Alipofika kwao, wazazi wake wakamuuliza mbona usiku kulikoni? Akamwambia, yani akaongopa sasa, mume wake kampiga usiku kwa ajili yangu. Wale ndugu zake walitoka usiku usiku ule kuja mpaka nyumbani. Sasa wanatoka kule wanakuja nyumbani, sisi bado tuko hospitalini nafanyiwa matibabu. Saa 7 ile saa 8 tukaruhusiwa, tukarudi, nikapewa dawa, nikachomwa sindano. Tumekaa kama saa 12 asubuhi hivi, Yule dada sasa bosi wangu akaja. Alipokuja akanikuta nimekaa pale sebleni, nimefungwa bandage hapa. Ile pasi alivyonichoma. Yule mwanaume akawa anaongea sana Kiarabu. Sasa kuna maneno mengine nasikia, kuna maneno mengine sisikii. Yule dada sasa mama yake akamuuliza yule mwanaume, mbona Dalila ana alama? Kafanyeje? Akamwambia muulize mtoto wako ni kitu gani alichomfanyia mtoto wa watu. Yule mwanamke akamwambia mimi nilienda kumuita Dalila usiku saa 7 afanye usafi, hajafanya usafi vizuri. Akawa anafanya nini? Akawa anakataa. Mimi ndio nikashikwa na hasira, nikachukua nikachomeka pasi, nikaitoa, nikamchoma nayo kwenye paja. Pale mimi nikawa nalia sana, nalia sana, nalia sana. Kafika saa 8, saa 9, mguu sasa umewaka moto, unauma sana. Hata usingizi sipati. Wakaondoka kulala. Walipoondoka kulala, imefika saa 12 yule dada kaja kuniamsha, Dalila amka. Kwa kweli pale niliumia sana. Dalila amka, nikaamka. Nilipoamka akaniambia unaniuma sana. Nitafanyeje? Nikasema dada, mimi siwezi kusimama, umeniumiza. Akaniambia na bado nitakuumiza na utarudi kwenu Tanzania.
Yaani umelala saa 8 na umetoka hospitali na maumivu ya mguu, lakini saa 12 akawa amekuamsha tena.
Akawa ameniamsha tena nianze kupiga deki. Mimi nikachukua mop nikawa napiga deki, kupiga deki. Yule baba akawa ameamka. Dalila unafanya? Nikamwambia napiga deki. Akamrudia yule mke wake, hivi wewe una imani gani wewe mpaka unamfanyisha mwenzako mikazi kama hii? Umemchoma na pasi, bado tu unampa mikazi kwa sababu gani? Wewe ni mwanamke. Yule baba akafanyia, akaondoka kwenda kazini. Sasa alipoondoka kazini, nimebaki nao sasa mle ndani. Huyu anakuja kunifinyia huku masikio, huyu kanishika huku, huyu kanipiga kichogoni, huyu kanipiga huku. Yaani ikawa sasa ile siku ni siku ya huzuni sana kwangu. Walinipiga kipigo hicho kama punda. Punda anapopigwa na ule mjeledi, na mimi nikawa napigwa hivyo hivyo. Huyu kanipiga huku, huyu kanipiga huku, wakunitetea tena hakuna.
Sasa kwa wewe mawazo yako, jinsi ulivyokuwa unaona sasa tabu ambazo unaendelea kupata kule ulikotoka na kwa huku kwa rafiki yake yule mwenzake, wapi ambako uliona kwa afadhali yani kidogo?
Yaani kote hakuna afadhali. Ila kwa afadhali mimi nilipokuwa napaona ni huku nilipotoka mwanzoni, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye ananitetea. Lakini na huku kwa rafiki yake mwingine wa pili kuna anayenitetea. Sasa wote wanafanya kazi. Wanaume hawana shida. Wote wanafanya kazi, wanabaki wanawake mle nyumbani. Kwa hiyo mimi nikajikuta sina msaada wowote.
Endelee sasa hapo sasa ulipobaki nyumbani na wanawake tupo pale na huyo dada yako wa kazi, maisha ndo akaendelea, huyu anakushika huku, huyu anakufanya hivi, ikawaje?
Yaani pale walinipiga sana. Yule dada akaniita, akaniambia nilichokuitia mimi au nilichokuitia huku sio kuja kufanya kazi za ndani. Kuna kazi ambayo naitaka uifanye. Nikamwambia kazi gani? Akaniambia kaa kama siku 3 hivi utaijua kazi.
Yaani kazi anakubadilishia nyingine kabisa.
Ananibadilishia kazi nyingine, sio kazi za ndani tena. Mimi nikamwambia sawa, nibadilishie hiyo kazi. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mida ya saa 10 akaniita. Alivoniita alikuja, alivoniita pale akaniambia Husna, leo tunaenda wapi? Tunaenda kutembea. Tulienda supermarket. Tulipofika pale, Dalila, tunaenda kutembea leo. Nikamwambia sawa. Kumbe kule tunapoenda anaenda kunionyeshea wanaume ambao watakuwa wananitumia mimi. Akaniambia umemwona huyu? Umemwona huyu? Kama wanaume watano. Hii ndio itakuwa ni kazi yako. Kwa kweli nikamwambia kazi ya kufanya nini? Akaniambia utakuja kujua siku hiyo ambayo utakapoianza hiyo kazi. Tumekaa siku ya tatu, ya nne, ya tano, bosi wangu akawa anafanya nini? Alonichukua kutoka Tanzania. Akawa ananipigia nini simu. Kumbe yule bosi wangu kunipigia simu kuna njama yani wameitengeneza na watoto wake.
Umeona? Ni kaka, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule bosi wangu akaja kunichukua. Alipokuja kunichukua, tumefika kwake, mume wake alienda kazini. Alivyoenda kazini siku hiyo kafanya nini? Kazima kamera zote mle ndani. Akaniambia njoo, nikaenda. Nilipoenda pale akaniambia fungua chumba cha mwanangu, ingia ndani. Nikamwambia sawa. Akaniambia leo ndo utaianza kazi ya kufanya kazi niliyokuambia. Nikamwambia haitowezekana. Ni kazi gani niambie? Alichofanya akamuita mwanae mwingine, njoo. Yule mwanae akaja. Alipokuja pale akaniambia, Dalila, mama si anakuambia uingie ndani, kwa nini unakataa? Kumbe pale kuna njama ambazo wameziunda yeye na watoto wake. Nikakaa nikajiuliza, hivi niking'ang'ania hapa kukataa hapa, hebu ngoja niingie. Nikaingia. Kuingia, yule mtoto yule dada sasa akawa anafanya nini? Anavua nguo kafunga kwa ndani. Nilichokifanya mimi nikasema hapa kama sijajitetea hapa nitafa kila sehemu nitakuwa nafanyiwa unyama. Tukaanza kupigana na yule kaka mle ndani, kunishika, akanipiga akanipiga akanipiga, akanidondosha chini. Kunidondosha chini, akaniambia leo ndio ama zako ama zangu, tutaona ni nani atakaye kutetea. Yule kweli mwanaume siku zote ana nguvu. Yule mwanamume akafanya mambo yake aliyofanya, wakawasha kamera. Sasa wanapotoka ni mtoto wake, ana umri wa miaka 25
Huyo ni mtoto wake. Na alikuwa na umri gani? Na wewe una miaka 29.
na mimi na miaka 29. Akatoka pale ndani yule dada mama yake sasa akapiga kelele, wakanivutia kwa nje, eti mimi ndio ninayegonga mlango kumlazimisha yule mwanaye anifungulie mlango. Nikajiuliza nikasema, Mungu, huu ni mtihani gani? Yule mume wake alipotoka kazini wakaja kumuonyesha kwamba mimi ndio nimemlazimisha yule mwanaume, eti kumlazimisha yule mtoto wake niingie ndani nikalale naye. Kumbe wenyewe ndio wamefanya kitendo hiki cha kunilazimisha mpaka kuingia mle ndani. Mimi nichomwambia yule dada nikamwambia naomba unirudishe kwa dada.
Kule kule ambako umetoka.
Kule kule nilipotoka, maana huku kumechacha. Kisa nikaona bora nirudi kule nilipotoka, sehemu ambayo haina watoto. Nikakaa, nimekaa, yule dada akaniambia haitowezekana kurudi kule, labda mimi nitake ndio utarudi kule. Nikaambia sawa. Bahati nzuri yule mwanaume bosi wangu wa kwanza yule alokuwa ananitetea akaja pale. Alipokuja pale akanikuta nalia sana. Akaniambia Dalila. Kaambia naam. Unalia nini? Nikamwambia yani nimelazimishwa kwenda kufanya tendo la ndoa na mtu ambaye na kitu ambacho nikopo sikitarajii katika nafsi yangu, lakini nimelazimishwa na mtoto wa huyu bosi. Yule baba kweli alipatwa na mshangazo sana. Akaniambia sasa mimi leo namchukua Dalila tunarudi nyumbani.
Alishangaza wakati na yeye mwenyewe ndo alikuwa anakufanyia hivyo.
Yaani yeye mwenyewe anashangazwa. Sasa yule kumbe kashaingiwa na nini? Na wivu. Si unajua mimi mtoto wa Tanzania tena, kashaingiwa na nini? Na wivu. Tumekaa pale, tumekaa mida saa 6 ya mchana. Yule mwanamume, yule bosi wangu akamwambia mimi naenda kazini, ikifika mida ya saa 10 nitarudi. Sasa yule dada si alishaongea na wale watu kwamba namleta Dalila huku, wale watu sasa supermarket.
Kule supermarket.
Kumbe kule kuna sehemu ni watu wanapouzwa wanafanyiwa tendo la ndoa bila idhini yao. Mimi nikafika pale, hapana. Walipomaliza kuongea yule bosi wangu akaniambia sasa kabla bosi wako hajarudi kazini kuna sehemu tutaenda. Mimi nikamwambia sawa, tukaingia kwenye gari tukaenda hiyo sehemu. Kwenda hiyo sehemu bwana, naenda kuuzwa.
Na kukataa kwenda hizo sehemu unaogopa.
Kukataa hizo sehemu naogopa. Ukikataa unalazimishwa, watu wenyewe si wako wengi, unabebwa, unapelekwa, unaingizwa katika gari. Tumefika pale akaniambia umemuona huyu?
Huyu kuna sehemu utaenda naye. Nikamwambia dada, siwezi kwenda na huyu kaka sehemu ambayo sijui. Akaniambia mimi ndio dada yako na mimi ndio, wewe ndio mfanyakazi wangu, utaenda sehemu unayoitaka mimi.
Lakini kipindi hicho mshahara unapata mzuri tu.
Mshahara wangu ananipa kama kawaida, lakini kinachonishangaza kwa nini wananitafutia kazi ambazo mimi sizitaki? Kumbe wale walifanya kazi ya kuniuza mimi, lakini kazi hizo waume zao hawajui. Ushanielewa? Waume zao hawajui ni kazi gani ambazo wanazozifanya. Unaona, yani wafanyakazi wakiingia pale wanafanya kazi za ndani, wakienda kule wanapewa pesa na wale watu wa nje. Nikawa natumika mimi sasa. Natumika huku na huku.
Sasa tuendelee hapo sasa.
Yani
Uko unaenda sasa huko wanakuambia maki umeishia hapo, umetuambia kwamba wakawa wanakuambia nenda na ule mwanaume
nipeleka, nimeenda na yule mwanaume. Nilipofika pale yule dada akawasha gari yake, nimeshuka, akawasha gari yake akaondoka. Ni alipoondoka yule dada, yule Mwarabu akaniambia sasa ingia kwenye gari. Nilipoingia kwenye ile gari nikakuta kuna wanaume hao wawili ndani ya ile gari. Wakaniambia kaa katikati. Nilivyokaa katikati nikaona huyu mwingine akanishika mkono huku, mwingine akanishika mkono huku. Wakawa wanacheka sana. Sasa tumefika hiyo sehemu, akasema leo naenda kufa. Leo naenda kufa. Nilipofika pale tukashuka. Kushuka nikabaki na mwanaume huyu mmoja. Akanishika mkono tukaingia ndani. Kuingia ndani akaniambia kazi ulioambiwa na bosi wako unaijua? Kaambia mimi sijui ni kazi gani. Akaniambia kazi wewe utakuwa ni mtu wangu kwa sasa. Nikaambia haitowezekana. Nilichomwambia yule kaka nikaambia hivi, unajua mimi nimeathirika na ukimwi. Na kama na ukimwi ukitaka twende. Yule mzungu akashikwa na nini? Na wasiwasi. Nani? Mwarabu. Mwarabu akashikwa na nini? Na wasiwasi. Itawezekana kweli huyu kafanya nini? Kasirika. Kumbe mimi nimetunga uongo pale. Ili nifanyeje? Nijitetee, aniachie. Akampigia yule dada simu akamwambia huyu nani mfanyakazi wako ana ukimwi kasirika. Akaambia ndivyo alivyokuambia. Akaniambia, akamwambia ndio. Akamwambia mimi simtaki tena, simtaki. Yule mwana akamwambia njoo umchukue. Yule dada akatoka huko na hasira. Alipofika pale, aliponichukua kaninasa kibao cha kwanza, kaninasa kibao cha pili, kaninasa kibao cha tatu. Mimi nilichofanya pale nimemtemea mimate ya uso. Ndio hasira yangu pale ikawa imefanya nini? Imepungua kidogo. Akanipiga mimi nimemtemea mimate ya uso. Kwa nini unanitemea mimate ya uso? Nikamwambia kwa nini unaniuza? Akaniambia sawa, haina shida, tutaona mwisho wake. Tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akampigia mwingine simu. Tayari kasharudi kule alipoenda, njoo mchukue. Akaja tena. Akaja huyu Mwarabu mwingine kufanya nini? Kunichukua. Alipokuja pale kunichukua yani kwa na maajabu ya Firauni. Alikuja pale, kule ndani kuna bonge la mbwa kwenye ile gari. Yani yule mbwa akawa yani tuseme kafundishwa. Nikaambiwa huyo mbwa ndio utakaenda kulala naye. He? Nikajiuliza naenda kulala na mbwa? Hivi kweli mimi naenda kulala na mbwa vipi? Akaniambia sawa, utamkuta mtu huko kwenye gari ndio utakaenda kufanya kazi kwake. Mimi sijakataa. Nafika pale naona mbwa. Nilipoingia kwenye gari, mbwa akawa ananilambalamba, mara kanilamba mdomoni, mara kanilamba kifuani, mara kanilamba miguuni. Mimi sasa nilivyokuwa muoga, nikawa natetemeka natetemeka sana. Nikarudi kule, yule mbwa sasa nitamwambia nini? Nikajitetea kuvua nguo, nikashika, kuna kanga moja nikawa nimeifunga kwa huku, nikafunga kama mara tatu huku na huku. Ikawa ile kanga imenifunga kwenye uchi wangu. Sasa yule mbwa atanifanya vipi? Nikawa namuomba yule mbwa sasa, nikamwambia mbwa wewe, nadhani wewe unajua kila kitu. Na kama unajua kila kitu, naomba uniache. Sijaja.
watu wale ambao wamekukamata labda ambao wamekuuzia au Waarabu. Sasa tunataka tufahamu Kwenye gari ndio alikupeleka na huyo mbwa au ulikuwa ni nyumbani? Na hapo nyumbani kwenye hicho chumba walikuwa cha wewe na mbwa tu peke yake au walikuwepo na wenyewe kwamba labda wanamsaidia mbwa afanye kazi?
Yaani yule mbwa kaja na yule Mwarabu huko alipotoka. Mimi nauzwa pale. Sasa nilipofika kwenye gari, nilipoambiwa pande gari, ndio namkuta mbwa kakaa siti za nyuma. Tukaondoka. Tulipofika pale kwenye hilo lijumba sasa ninapoenda kuingia na mbwa. Nilipofika pale nikajifunga nguo, nikakaa chini, nikamuomba yule mbwa. Mimi nimetoka Tanzania, mimi ni maskini. Nimekuja kufanya kazi. Kazi yenyewe ambayo niliambiwa nije nifanye ni kazi ya ndani, kazi ya halali. Kulikoni nimekuja tena kufanya kazi ambazo sio sahihi? Yule mbwa alirudi pembeni. Nikaambia naomba uniache, we ni mnyama. Kama ni mnyama umefundishwa kuongea na unajua kila kitu, mimi ni binadamu, niache. Kweli yule mbwa alikuja pale mbele yangu akakaa kwa huzuni, akaniacha. Imefika kama mbwa kanisikiliza kabisa, akaniacha.
Mbwa amekusikiliza kabisa.
Alivyoniacha mimi nilichofanya, yule mbwa nimemshika nikamshukuru, asante. Yule mbwa alichonifanyia kanifanyia hivi. Yaani kaniambia usiwe na hofu. Imekaa kumbe wanajua masaa yao wanaotumia wale wanyama. Wakafika pale wakagonga mlango, pu, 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 pu. Sijafungua mimi, kafungua yule mbwa.
Mbwa amefungua mlango.
Mbwa kafungua mlango. Nikashangaa sana. Yule bosi alipofika akaongea naye, sijui kaongea naye, mbwa akawa anafanya hivi. Akawa anaitika huku kama anabweka bweka. Safi sana. Yule sasa nilipofika nikapanda gari ya dada, nikarudi nyumbani, akaniambia bado hii ni trailer tu. Umeona mbwa kakufanyia kitendo gani? Nikamwambia yes, ndicho ulichokitaka, nifanyie tu. Nifanyie. Mimi pale siku ya kwanza ya pili nikagoma kuamka asubuhi.
Haukuona maajabu yote na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo ambacho labda mbwa kakuacha? Ukuona kitendo cha maajabu, mbwa unaongea, yani mbwa labda anamsikiliza binadamu?
Yaani niliona ni maajabu sana, mbwa kanisikiliza. Mbwa kaumbwa na Mwenyezi Mungu na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini nilikaa nikamuomba yule mbwa, mbwa kanisikiliza, lakini kajua yule mbwa huyu binadamu ni kitendo gani anachofanyiwa. Mimi nilirudi nyumbani, niliporudi nyumbani nililia sana sana sana. Nilipolia pale imefika saa 12 wanakuja, sijaamka, sio kawaida yangu. Saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 wanakuja kunigongea. Nikafungua. Kufungua nikamwambia hapa sifanyi kazi, nipeni changu popote pale mimi nakwenda. Kama kusaidiwa nitasaidiwa, kama nitauliwa nitauliwa. Sasa mimi nikawa nimevurugiwa akili yangu sasa. Hapo sielewi.
Hapo miezi mingapi?
Hapo miezi 10. Ishatimia miezi 10. Yaani imebaki miezi miwili kumaliza nini? Mwaka. Nikasema hapa bila kujiongeza nitapata shida sana, nitanyanyasika sana. Yule dada akaniambia ushakuwa jeuri Dalila, eh? Dalila umekuwa jeuri. Nikamwambia mimi sio jeuri dada. Umekuja kunichukua kwa dada yule kule, ulikuwa ni mtu mwema sana. Lakini umekuja kufika nyumbani kwako, kumbe ndicho kitendo unachonifanyia. Mimi sasa leo nataka nikae na kaka nimwambie. Akaniambia nakuomba Dalila usimwambie kaka kitu chochote.
Ina maana siku zote hukupata nafasi ya kukaa labda na mume wake ambaye ni kaka.
Sikupata nafasi. Sikupata nafasi. Mimi kaka akirudi ananisalimia, Dalila asalamu alaikum, wa alaikum salamu, anaendelea na nini na kazi zake. Sasa siku hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi, na siku ya Jumapili nikamwambia dada, mimi leo nakaa na kaka, namwambia yote. Akaniambia Dalila, nakuomba sana, nitakuongeza mshahara, usimwambie kaka kitu chochote. Nikamwambia ama zako ama zangu leo namwambia kaka. Akaniambia usimwambie. Mimi ifika mida ya saa 4 kaka anataka kuondoka kazini, nikavaa kamaliza, nikamwambia kaka samani, leo na maongezi na wewe. Kaka akaniambia naam, maongezi gani Dalila? Nikamwambia na maongezi na wewe. Akaniambia sawa. Yule kaka akanisikiliza akarudi. Nikamwambia sitaki niongee tukiwa wawili, nataka niongee dada akiwepo, watoto wako akiwepo wote. Akaniambia anyway sawa. Tukakaa pale, mimi nikamwambia kaka samahani kama takuwa kukwaza au nitakuwa nakucheleweshea kwenda kazini, utanisamee kwa leo. Akaniambia usijali Dalila, niambie. Kaambia kaka, mke wako mimi ananichukua kwa rafiki yake kuja kuniuza mpaka nafikiwa mimi kutaka kuingiliwa na mbwa. Kweli kaka? Akaniambia unasema. Yule kaka alipatwa na mshangazo akadondoka kichalichali kwa nyuma, poa. Alizimia kama masaa mawili. Pale yule mke wake akaniambia, Dalila, mimi nilikwambia nini? Nilikwambia usimwambie kaka. Kwa nini unamwambia? Nikamwambia akizinduka tu namwambie vitu vyote. Saa 4 saa wakamkimbiza, saa 4, saa 5, saa 6 wakamkimbiza hospitalini. Walipomkimbiza hospitalini yule kaka alitundikiwa nini? Drip. Alipotundikiwa drip pale yule kaka akafanya nini? Akaamka. Kuamka karudishwa wapi? Nyumbani. Aliporudishwa nyumbani yule kaka sasa akaniita, Dalila, ni kweli kitendo ambacho uliniambia? Nikamwambia kaka, serious. Kitendo nilichokuambia ndio hicho nilichokuja kukutana nacho siku ya Jumapili. Mke wako kanichukua akanipeleka kuna sehemu mimi sijui Oman kulivyo, mimi napelekwa pelekwa tu, sijui ni mtaa gani, sijui ni mtaa gani. Niko panakaa ghorofa ya 11. Ukishuka na dada, ukirudi na dada. Kwa hiyo mimi sijui hata ni mtaa gani, mimi napelekwa pelekwa tu. Akaniambia ehe, nieleze Dalila. Nikamwambia mke wako siku ya kwanza kanipeleka kuna Mwarabu mmoja simjui, nilienda kufanya naye tendo la ndoa, lakini yule Mwarabu nilimwambia mimi nimeathirika, mimi na ukimwi. Yule Mwarabu aliniacha. Mara ya pili kanipeleka kwa mbwa. Nilivyoenda kwa mbwa pale, mbwa anataka kuniingilia, nilimuomba yule mbwa, nikamwambia mimi ni binadamu, wewe ni mnyama, lakini mimi najua unajua shida zangu zilizonileta Tanzania kuja Oman kufanya kazi. Yule mbwa alinisikiliza na kuniacha, lakini nisingemuomba yule mbwa, mbwa angeniingilia. Yule baba akaniambia, hivi uko serious au mbona kama unaona mapicha mapicha kama filamu fulani hivi unaniektia? Nikamwambia hapana bosi. Akamuita mke wake. Mke wake sasa alipotoka kule tulikaa pamoja, nilivyoanza kumhadisia akatoka pale, akajifanya tumbo linafanya nini? Linamuuma. Nikamwambia kaka, huyu anajifanya tumbo linamuuma, hakuna lolote. Huyu kashaona ni kitu gani ambacho nataka kufanya nini? Kukwambia wewe. Akaniambia kuwa na amani, kuwa serious na kitu ambacho nataka kuniambia. Nikamueleza mambo yote. Akaniambia mke wangu, ndio kazi uliokuwa nayo hii. Yule mke wake sasa alipiga magoti, akamwambia mume wangu, nakuomba unisamee. Yule mwanaume akamwambia sitokusamee, labda Dalila akusamee. Dalila akikusamee na mimi nitakusamee. Imefika mida saa, tulikaa saa 4 ile anataka kuondoka kazini. Tumekaa siku ile kaka hajaenda kazini. Tumekaa mpaka saa 7. Tulipokaa mpaka saa 7 yule kaka akawaita ndugu zake dada. Wakaja pale wakaniambia hebu hadisie. Nikamwambia ndugu yenu ndio kitendo anachokifanya hiki cha kuuza, cha kuchukua wafanyakazi na kuenda kuwafanya madangulo, kuwauza. Mara ya kwanza kanipeleka kuna Mwarabu mmoja, lakini nimemwambia mimi nimeathirika. Yule Mwarabu kafanya nini? Kaniacha. Mara ya pili nimeenda kumuomba mbwa mimi ndio kaniachia. Hajanifanya chochote. Ndugu, kuna mama yake alikuwa anatetemeka kama ana degedege. Mwanangu, ni kazi gani? Ndio maana tunakuulizaga siku zote unafanya kazi gani? Kila siku tunafanya kazi, nafanya kazi, kazi utuambie. Kumbe kazi ndio hizi. Unawaagiza watoto watu kutoka Tanzania, unakuja kuwafanyisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Yule dada akamwambia mama yake, mama naomba nisamee. Mama yake akamwambia siwezi kukusamee, labda Dalila akusamee, mwana haramu mkubwa. Akawa yule dada sasa hana pa kujitetea. Yule kaka sasa akaniita, akaniambia Dalila njoo. Nikaenda, akaniambia nenda kavae.
Yule mdada hakukuomba msamaha labda kwako?
Yule bado hapo kabla kaka kaniita akaniambia nenda kajiandae, kuna sehemu tunataka tufanye nini, tuende. Mimi nikaenda kujiandaa, namaliza tu kuvaa, dada akanifuata nyuma. Dalila, naomba nisamee. Nikamwambia nikusamee, umenifanyia kosa gani mpaka nikusamee? Dalila, kitendo ambacho nimekufanyia, naomba unisamee, ndoa yangu ibaki kudumu ndoa yangu. Nikamwambia ungekuwa unaipenda ndoa yako, usingenifanyia mimi unyama kama ule kwenda kunifanyisha tendo la ndoa na mbwa au na huyo Mwarabu ambaye mimi simpendi.
Ikafikia pale akaniambia naomba nisamee, akaingia ndani kwake akaniletea kuna gauni fulani vila blue. Akaniambia Dalila, shika ili gauni vaa. Nikamwambia mimi sivai. Yule dada naye alikuwa ni mwembamba tu kama mimi. Akaniambia shika Dalila, vaa ili gauni. Nikamwambia mimi sivai. Akaniambia Dalila, naomba unisamee. Alichokifanya yule dada akaniambia, dada ushaoga? Nikamwambia nishaoga. Basi shika sabuni hapa nenda kaoge. Nikachukua ile sabuni. Nikamwambia dada mimi nishaoga. Akaniambia Dalila hapana, nakuomba ukaoge. Naingia tu kwa, nikasema ngoja nikaoge. Naingia pale bafuni naanza nikaenda kuoga kwa mara nyingine niangalie ananifanyia tena kitendo gani.
Ukaenda kuoga tena kwa mara nyingine.
Akaniambia Dalila naomba ukaoge. Akaniletea kuna taulo ilikuwa jeupe. Akaniambia Dalila, mimi nataka nikuogeshe mimi mwenyewe ndio ujue kwamba mimi Dalila nimekukosea. Nikamwambia hata kama ukiniogesha haisaidii chochote. Akataka kuniogesha, nikamwambia acha tu dada usiniogeshe. Akaniambia Dalila, mimi ndio ujue hisani yangu au ujue mimi kwamba nataka msamaha kwako, mume wangu asiniache, mimi nafanya chochote kile unachotaka. Nikamwambia utaweza kunilipa? Nikamwambia ukiweza kunilipa mimi nakusamehe, kanunulie gari uitume Tanzania. Akaniambia Dalila, sasa hapo unanikomoa mimi, hiyo gari mpaka kuisafirisha Tanzania nitapata hela wapi? Nikamwambia sasa na mimi ndio ninachokitaka, nataka ununulie gari uitume Tanzania, nitakupa namba za watu wataenda kuipokea airport pale gari yangu. Akaniambia sawa, ngoja nifanye nini, nifikirie. Nikaambia sawa. Sijamaliza kuongea kaka akaniita, Dalila. Nikaambia bele kaka. Akaniambia uko wapi? Nikaambia nipo bafuni nakuja. Akaniambia wewe umetoka kuoga? Nikamwambia dada akanilazimisha tena nirudi kuoga eti aniogeshe. Akaniambia akuogeshe tangu lini akakuogesha? Nikamwambia mimi sijui kaka. Akamwambia mwana haramu mkubwa wewe, fisadi mkubwa wewe, tangu lini ukamuogesha? Wewe si unamfanya nini sijui. Akawa anaongea ongea vitu ambavyo kaka vimemkera ndani ya moyo wake. Mimi nikatoka pale, kaka akanichukua tukaondoka wapi? Kule kwa rafiki yake wa kwanza alionichukua sasa kutoka wapi? Kutoka Tanzania kunipeleka Oman. Tulipofika pale, kaka akamwambia, kwanza kaka alionana na mwanamume mwenzake akamwambia, bwana mimi kuna hiki na hiki mke wangu alichokuwa anamfanyia Dalila, siku sijapendezewa nalo. Akamwambia kitu gani? Akamwambia mke wangu anamchukua Dalila anaenda kufanya kumuuza na mbwa. Kweli yule kaka aliteleza pale chini na akadondoka pu. Akaja mke wake, vipi mume wangu? Yule mke wake akawa anafanya nini? Anampepea pepea, anampepea pepea. We Dalila umemfanya nini mke wangu? Kaka akamwambia wewe na rafiki yako mko njia hii, njia moja. Kwanza uko unamnyanyasa Dalila, mke wangu akajifanyisha ni mwema, kaja kumchukua Dalila kumleta nyumbani kule, kumbe ndio kazi zenu mnazozifanya. Sisi tukienda kazini alafu hamtuambii. Kwa kweli nilipatwa na huzuni sana. Nilipopatwa na huzuni pale, yule kaka akaniambia, Dalila umekunywa chai? Nikamwambia ndio. Yule kaka alienda kwenye friji akaniletea apple. Alipoletea ile apple akaniambia, Dalila kula. Nikala ile apple. Sasa mke wake kakaa pale, yule mwanaume yule bosi mwanaume wa bosi wangu wa kwanza bado kadondoka, bado yuko chini. Yule mwanaume anafanya nini? Anampepea. Mimi nikatoka pale nikamuita jina lake, Abdul, Abdul, Abdul. Akaitika naam Dalila. Nikamwambia amka. Akaamka yule kaka. Alivyoamka mimi nikawasimulia kilichonipata kule. Yule bosi wangu sasa mara ya kwanza akaniambia hutoenda tena sehemu yoyote mpaka umalize miaka 2. Nikamwambia sawa. Sasa pesa zangu, yule nani bosi wa pili ambako ananipeleka kuniuza kule, pesa zangu kama nilifanya kazi kama miezi 4 hivi nimekaa kule, hajanipa pesa zangu, na zile pesa ambazo alizokuwa ananitumikisha kule kwenda kufanya mauchafu uchafu akawa anachukua yeye, sio ananikabidhi mimi zile pesa. Hapana, anawapa yani wale wana, yeye anachukua pesa yule dada.
Yeye anachukua yeye, yani pesa.
Nikamwambia kaka, naomba kwanza umwambie mke wako anipe mshahara wangu ambao nimefanya kazi huko.
Yule kaka akamwambia naomba umpe Dalila pesa zake. Yule dada akaingia ndani akanipa pesa.
Kama shilingi ngapi ilikuwa?
Alinipa kama milioni 2 hivi. Kabla sijaondoka zile pesa zangu niliziweka kabla sijazipeleka kuweka kwenye akaunti, nikaziweka kwenye begi langu kuziingiza hivi. Kuingiza zile pesa zangu nafika kule kwa dada sasa. Kumbe wale mimi naenda kule walirudi kinyume nyume wakazichukua zile pesa. Walivyozichukua zile pesa mimi na nimemaliza tukawa bado tunaongea pale mimi na kaka na yule kaka mwingine na bosi wangu. Wakawa wananiambia Dalila, sasa tunaomba utuhadisie kilichokuwa kinakupata kule. Mimi nikawahadisia, kaambia mimi nilipelekwa kuuzwa, ambaye nataka kulala na mbwa, Mwarabu nilimdanganya mimi na ukimwi, ndio ikawa nusura yangu. Wale watu wawili walishangazwa sana na kitendo hiki. Kumbe ndio wakazi wanazozifanya wake zetu.
Ina maana wanaume wa kidogo kule ni wastaarabu, lakini wamama ndio wanakuwa kidogo na matatizo.
Wanaume ni wastaarabu, wamama ndio wenye matatizo. Lakini na wamama kingine kinachopelekea wakimkuta msichana ni mzuri, yani wanajua muda wote wanachukuliwa nini waume zao.
Wivu kinachowasumbua.
Wivu ndio unawasumbua. Mimi nikakaa pale nikawasimulia, nilivyowasimulia kwa kweli walishikwa na simanzi kubwa sana. Walinipeleka kuna hoteli moja hivi, nilinunuliwa kila kitu nile. Kweli nilinunuliwa, nikamwambia mimi nishatosheka, nishashiba. Wakaniambia Dalila umeshiba? Nikamwambia mimi nishashiba, turudi nyumbani. Nikamwambia sawa, lakini nikawa namuomba sana yule bosi wangu wa kwanza, mimi nirudi wapi? Nirudi Tanzania. Yule bosi akaniambia, Dalila, kabla hujamaliza miaka 2 huwezi kurudi nini Tanzania, huku mikataba ikiisha ndio utafanya nini, utarudi Tanzania. Mimi nilichokifanya pale sasa, nimefanya makusudi kama nina degedege. Nikikaa natetemeka, wakinipeleka hospitalini ndio mwendo ule ule, nikichomwa misindano, nikipimwa malaria sina, nikipewa dawa hizi, nikapelekwa vipimo vyote, wananiambia yuko vizuri. Nikirudi nyumbani pale degedege, siku hiyo nikamwaga mapovu mengi sana, nikajifanya nimeteleza. Kuteleza pale nikawa natembea kama nini, chiba. Mkono mwingine siwezi kushika kitu. Kumbe yule bosi wangu wa kiume yule ambaye natembea naye sasa, akawa kashashtukia hii issue, Dalila anatuongopea ili afanye nini, arudi Tanzania. Akaniambia, Dalila, nikwambie kitu, mimi nishajua kile unachokifanya. Sasa yule bosi wangu yule, tuseme kule uganga sio kama Tanzania, ni mganga, lakini uganga wao tofauti na uganga wa Tanzania. Akaniambia, Dalila, mimi nishakujua kila kitu, wewe una act ufanye nini urudi Tanzania, lakini huwezi kurudi sasa hivi. Akaniambia huo mkono wenyewe unausingizia, mguu wenyewe unavotembea chiba unausingizia tu. Nikamwambia kama ushalijua hivyo mimi na act, utanisaidiaje mimi nikae kwa amani, niishi kwa amani, hata kufanya kazi nisipewe mikazi ya ajabu ajabu. Ukitaka kunisaidia mimi kwa kweli nitafanya unavyotaka wewe. Akaniambia sawa, hilo tu lisikupe shida. Yule bosi wangu akanitafutia kazi sehemu nyingine kwa rafiki yake. Alivyonitafutia kazi kwa rafiki yake, akaniambia Dalila. Nikamwambia Beka,
Ina maana wanapokutafutia labda kazi sehemu nyingine, lakini na mkataba unasoma ni ule ule.
mkataba ni ule ule, mkataba ni ule ule. Lakini tulipofika kule kwa yule bosi mwingine, yule bosi akaniambia mimi nataka nianze na wewe mkataba mwingine. Nikamwambia sawa, tukianza mkataba mwingine wewe na mimi sawa, haina shida. Kweli tukaandikishana pale. Kabla kwanza kuandikishana, yule kaka bosi wangu kule akaniambia kwamba Dalila, uko serious kwenda kufanya kazi sehemu ambayo nataka kukupeleka? Nikamwambia kaka, niko serious, nimechoka. Akaniambia sasa kama uko serious, mahusiano yako wewe na mimi yatakuweje? Nikamwambia kaka, wewe ndio utajua ni jinsi gani ya kufanya mpaka mimi pale kwako nitoke. Mimi nisharizia kama kuwa na wewe kufanya nini. Sasa kumbe pale bwana yule mke wake bosi anafuatilia kwa nini mume wangu anampenda Dalila kupita kiasi.
Akafuatilia, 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 akafuatilia. Sasa kuna siku yule mwanamke sasa bosi dada alikuta message kwenye simu yangu. Ya nani? Ya mwanaume wake. Alipokuta ile message akairusha kwenye simu yake. Akaambia nishajua kumbe ndio maana unamtetea Dalila.
Message ilikuwa inasemaje?
Message ile aliniambia kwamba Dalila, mimi nishakupenda na mshahara nitakuongeza, lakini usimwambie dada kinachoendelea humu ndani.
Endelea hapo alipokuta hiyo message.
Alipokuta hiyo message, dada alilia sana. Yaani mfanyakazi ananisaliti, mfanyakazi anatembea na mume wangu. Akampigia simu sasa, naomba uje nyumbani kuna tatizo. Yule mwanaume hajaja muda ule, alikaa mida saa 11 ndio anarudi. Kapiga sana simu mchana, akanifungashia mizigo yangu, leo unaenda airport unarudishwa Tanzania. Nikamwambia na mimi ndicho ninachokitaka, nifanye nini? Nirudishwe kwetu. Alipofika akamwambia kumbe ndio maana unamtetea Dalila sana kwa sababu unatembea naye. Yule baba alikataa, akamwambia mimi sijamtumia Dalila message yoyote na mimi sina mahusiano yoyote na Dalila. Akamwambia unayo mahusiano, sema unanikatalia tu. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini unatembea na mfanyakazi? Akamwambia nafanya hivyo kwa sababu unamtesa. Yule baba sasa alichokifanya amemdhibitishia kwamba anatembea na mimi. Alivyoondoka kazini nilipigwa kipigo cha mbwa. Nilikanyagwa.
Hiyo saa 11 amerudi. Ina maana kesho yake ndo akawa.
Kesho yake kaka kaondoka kazini, nilipigwa kipigo cha mbwa. Lakini pale alinikuta kaka nimevimba uso, uso wangu umevimba kila sehemu, makovu makovu kila sehemu. Kaka akaenda akanunulia dawa, akaniambia meza dawa, akaninunulia kuna rosheni fulani hivi ya kuondoa yale makovu makovu. Nikapaka kweli wiki moja tu yale makovu yakafanya nini? Yakapotea. Tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule bosi wangu sasa wa kike akaniambia, Dalila, una ujasiri gani wa kutembea na mme wangu? Umetoka Tanzania na njanja zako, umekuja mchafu mchafu, hujielewi, minywele timtimu. Una ujasiri gani wa kutembea na mume wangu? Una hazi gani ya kutembea na mume wangu? Mimi sasa hapo nishakuwa jeuri, nishakabidhi roho yangu, nikipigwa risasi wanipiga, wakiniua waniua, wakinipiga mirungu, nishakuwa sugu. Siku hiyo tumekaa mchana hivi, kaka kaenda kazini, alinifuata ndani akaniita, Dalila njoo. Nikaenda. Nilipofika pale akaniambia, una ujasiri gani wa kutembea na mume wangu? Kaambia sina ujasiri wowote, fanya lolote unalolitaka kufanya. Mimi sasa hapo nishakuwa tena jeuri, nishasema akiniua petri ya mbali, lakini nimechoka na visa. Akanipiga sana. Sasa kunipiga ile siku ya pili alivyonipiga mimi sijakubali. Sikimwili mwili kidogo kidogo kama changu, tukadundana vibaya sana ndani. Huyu si hana watoto kumgombelezea watoto wake wako wengine wana majumba yao huko, kila mtu, kwa hiyo hana mtoto pale. Tumepigana, tumepigana, tumepigana. Kwa hiyo tukawa sasa nimemshinda nguvu. Nikawa namdunda, kumdunda usoni tena nikamweka manundu kwa mara ya pili tena. Ile mara ya kwanza ile nilompiga yeye akanichoma na pasi, kwa mara ya pili tena nikamdunda pale, kumdunda, kumdunda, akapiga simu kazini, Dalila akanipiga. Akamwambia Dalila hajakupiga, mmeanza kupigana na wewe ndio ulioanzisha. Nishakwambia mimi sitembei na Dalila. Akamwambia unakataa nini? Message si hapa. Message si hapa. Akaambia lete nione, lete nione. Sasa yule mume wake alipopokonya ile simu akafuta ile message. Kufuta ile message, kumbe Dalila nani huyu dada alikopo bado hajawaambia ndugu zake kama kakuta nini message. Akaambia nina ushahidi, akaambia shika simu yako. Akachukua simu. Alipoichukua ile simu kuangalia ile message kafanya nini? Kafuta, hana ushahidi wowote. Sasa mimi kule kwenye simu yangu sasa kuna ma message kama yote. Je, akienda kufungua simu yangu akikuta zile message inakuweje?
Mimi nilichokifanya pale siku ya kwanza ya pili password alikuwa inaijua dada. Lakini nilivyoona nafanya tendo la ndoa na mume wake, mimi nikabadilisha nini? Password. Akaichukua simu yangu, kuchukua akawa anafungua nini? Password. Kila akifungua password anakuta password nyingine. Kila anachokifanya anakuta mambo yanaenda sivyo. We Dalila, nikaambia we umefuta, umebadilisha password. Nikaambia dada, hiyo ni simu yangu, eti uwezi ukaniwekea mpaka wa kutumia simu yangu. Akaniambia kwa nini umeweka password nyingine? Alichokifanya dada sasa, akachukua ile simu yangu kaibamiza ukutani. Simu ile nilinunua 2,200,000. Akaibamiza ukutani. Nililia sana. Nililia sana. Alivyoingia huko ndani akamwambia mume wake, umefuta na message zako. Dalila naye akabadilisha password ili muwe mnawasiliana. Akaniambia sasa hapa ninachotaka nikifanye, namrudisha Dalila nyumbani kwao. Yule mwanaume alichomwambia Dalila hajamaliza mkataba wa miaka 2, mpaka Dalila amalize miaka 2 ndio arudi wapi? Arudi Tanzania. Ushanielewa? Sasa kaka kaondoka kazini, dada naye sijui alienda wapi, mimi nikambipu. Kumbipu akanipigia, nikaambia kaka dada hayupo, mpaka akifika kwanza mimi nishafunga milango yote kwa ndani, mpaka akirudi tushamaliza sisi kufanya nini? Kuongea. Nikaambia dada, mimi nataka nikamwambia kaka, mimi nataka nirudi kwetu. Kaka alichoniambia, Dalila, mimi nimekwambia hutorudi Tanzania mpaka umalize mkataba wako wa miaka 2. Nikaambia kaka, kumbe hunipendi, manyanyaso yote ninayofanyiwa na dada kumbe unayafurahia. Akaniambia Dalila, mimi ningekuwa nayafurahia haya matendo yote ningekuwa sikutetei wewe, lakini mimi nakukingia kifua kila sehemu. Na kweli mke wangu kakuta message, na ile message nimwambia lete nione, nimeifuta. Nikutetee vipi? Nikupende vipi ili ujue mimi nakupenda? Mimi tena pale la kuongea nikawa sina, nikawa naendelea tu kufanya zangu kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Nimekaa mwaka umeisha sasa, kama mwaka na miezi 4 hivi. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kaka katoka huku, katoka kazini. Akaniambia Dalila, leo nataka kutoka na wewe. Nikaambia unataka kutoka na mimi tunaenda wapi kaka? Akaniambia mimi nitamwambia dada tunaenda sokoni kununua nini? Kununua vitu vya ndani. Nikaambia sawa. Akakaa akamuita mke wake huko ndani, mimi sijui wameongea kitu gani. Akaniambia Dalila, mimi nishaongea na kesho yake sasa. Akaniambia Dalila, mimi nishampanga mke wangu, tunaenda sehemu, tunaenda kuenjoy. Ushanielewa? Akamwambia mke wake, mke wangu mimi naenda na Dalila sokoni kununua vitu, sio lakini naenda, kumbe siendi kununua vitu, tunaenda kuenjoy huko.
Lakini mnaenda kuenjoy.
Yule mke wake akamwambia ukienda sokoni lazima tuende na mimi, huwezi kwenda na mfanyakazi. Mume wake akamwambia mfanyakazi huyu si binadamu kama wewe, mpaka niende na wewe kuna kitu gani? Mimi naenda na mfanyakazi Dalila, na mtuma aingie huko abebe. Wewe mke wangu utabeba mivitu mizito mizito vipi? Ndio maana nimekwambia utafute mfanyakazi aje afanye kazi. Akaniambia, akamwambia sawa nendeni. Kumbe yule dada alichokifanya kuna kitu kategesha, sijui ni kamera sijui ni nini kina rekodi sasa vitu anavyovifanya mume wake. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kakiweka uvunguni ya nini wa kitanda. Sasa mume wake alivyoingia siku ile, dada ilikuwa siku ya yani alikuwa anapendelea siku ya Jumapili kwenda kutembea. Akamwambia mume wangu, mimi natoka, naenda wapi? Naenda kwa
Ina maana hiyo siku aliyoachia labda muende kuenjoy mliotoka.
yani ile siku alituachia, hapana, alikataa. Alikataa akamwambia huendi sehemu yoyote na Dalila. Yule baba hakuendelea kufosi. Aliniambia, alinitumia tu message akaniambia Dalila, kwa leo haitowezekana, tutaenda siku nyingine. Nikamwambia poa. Basi mimi nikafuta ile message ya poa. Na yeye sasa siku hiyo alivyojikuta mke wake anafanya Uchunguzi, nikimtumia message anafuta. Kile kidude alichokiweka chini ya uvungu kile, kumbe kilikuwa kina rekodi. Mimi ni mume wake akiwa nyumbani, chochote atakachoongea na mimi, kile kitu kinafanya nini? Kinanasa chochote tunachoongea mimi na mume wake. Sasa bahati nzuri yule dada akamwambia mume wake, mume wangu mimi naenda kutembelea wazazi leo. Kaka akamwambia sawa. Alivyoenda kule kile kidude sasa kakisahau. Sasa Abdul sijui alikuwa anatafuta nini chini, akakiona. He? Kukiona ukikibonyeza kile kidude kasha rekodi kila kitu. Sasa kile kidude Abdul anajua kukitumia, akafuta voice zote ambazo zimechukuliwa na kile kidude. Sasa Abdul akaniambia, nani Dalila? Akaniambia Dalila, sasa hivi tutafumwa, siku za mwezi ni 40, tunafanyeje? Nikamwambia Abdul, wewe unanipenda, hapa tutakachokifanya, hebu kwanza tupotezee hata kama ni miezi miwili mitatu minne, jifanye wewe ni mkali kwangu kwa sasa hivi, ninyanyase, nifanye chochote unachokitaka wewe, unipige, nimwagie mimaji, nisukumize, lakini mimi najua wewe na mimi tumeongea kitu gani. Abduli akawa anafanya vile vile. Siku ya kwanza nakumbuka Abduli alikaa kwa anakunywa chai. Nimemtengea chai vizuri. Natoka tu ile chai Abduli akainyanyua akaimwaga chini, afu kile kikombe akafanya nini? Akakiachia. Alivyokiachia mimi nilikuwa yani nilitembea kama hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akanitukana, wewe Dalila mshenzi sana wewe, kwa nini unamwaga chai? Kwa nini umenimwagia chai? Sasa Abduli akawa akapaniki, akawa ananipiga, lakini kunipiga sio kwamba huyu mtu anampiga kwa serious, hapana. Kwa kweli niliumia sana. Kitendo ambacho mara huyu kanipiga, mara huyu tumetunga mbinu hivi na hivi, ananipiga, anafanya hivi. Yaani bora tu siku zifanye nini? Ziende. Lakini siku hiyo chai ilivyomwagika, Abduli akanipiga, yani mke wake alijisikia raha sana. Akaniambia sasa hivi mume wangu atakupiga sana. Nikamwambia sawa, mwacha anipige. Kumbe mimi tumekaa chini na Abdul, tumefanya mkakati ili mwanamke ajue kwamba sasa hivi Abdul hayupo na mimi, mke wake kashafanya prosesi zote na kashajua Dalila anatembea na mume wake. Kwa hiyo niko hatiani hatiani yule mwanamke kuniua au kunichoma na kisu au kunifanyia chochote. Akanipiga sana. Siku ya pili, kesho yake, Abdul alikuwa anaenda jikoni, akaniambia, Dalila, mwaga mapovu hapo njiani, mimi napita hapo afu nitajidondosha hapo. Kwa kweli nikamwaga. Alipomwaga akadondoka, kudondoka akadondoka puu. Akawa analia, we Dalila mshenzi sana, hujapiga deki vizuri, uona ninavyodondoka. Kumbe sisi tumeunda nini mbinu ya kumfurahisha yule mke wake awe na nini, zile simanzi ziishe, asahau. Yule Abdul alipomaliza alinipiga tena kipigo chingine. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikawa ni mtu wa kupigwa pigwa tu, wa kunyanyaswa, wa kufanya nini, lakini Abdul alikuwa aninyanyasi. Abdul alikuwa ananipenda. Kwa hiyo alipojua kwamba mke wake kashajua ni kitu gani ninachofanya mimi na Abdul, ikabidi tuunge mbinu ili yule nisiingie matatani.
Sasa Dalila, tunataka tufahamu maisha yalikuwa yamebadilika baada ya yule mwanaume naye kuanza kukunyanyasa, imradi tu umalize mkataba wako miaka 2. Sasa tunataka tufahamu baada ya hapo ikawaje? Na pia kule ulisema kabisa kwamba ili umsamehe yule mwanamke kule na ndoa yake iwe salama, akununulie gari ndipo utamsamehe. Hiyo hadi ilitimia, na kama ilitimia ilikuwa vipi? Na tumalize hapo, maana tumekusikiza kwa makini sana muda mrefu sasa. Tunataka tufahamu baada ya hapo miaka 2 ikawaje, maisha ikawaje pia.
Yaani baada ya hiyo miaka ndoa ya dada ilikuwa ni ngumu sana. Mgogoro ulizidi kushamiri ndani ya nyumba. Lakini dada alishoniambia, akaniambia, Dalila, mimi Natimiza ahadi au unatimiza kitu ulichoniambia. Dada alinunua ile gari na kaisafirisha kwenda Tanzania, na kweli ndugu zangu wakanipigia simu wakaniambia, Dalila, kuna gari imeletwa huku, kweli ni ya kwako? Nikaambia ndio, hiyo gari ni ya kwangu. Baada ya hapo dada akaniambia, Dalila, nishatuma hiyo gari, kwa hiyo tunafanyeje? Nikaambia sawa, kama ushatuma ngoja nifanye mawasiliano na ndugu zangu, kama kweli hiyo gari imefika. Nikampigia, kuna ndugu yangu yuko huko huko Tanzania, akaniambia kweli mdogo wangu gari yako imefika. Baada ya hapo tuliita, yani kaka aliita kikao baada ya kuongea mimi na kaka, gari ilivyoenda Tanzania, na nikathibitisha gari kweli imeenda Tanzania.
Msamaha ni kununulia gari kiurahisi rahisi na manyanyaso yote hayo.
Yani alinunulia, yani mume wake alifika stage ya kumwacha, na dada alikuwa bado anaipenda ndoa yake. Alimpenda, alikuwa anampenda sana mume wake, lakini kwa vitendo alivyokuwa ananifanyia mimi, yule mume wake hajafurahishwa na hicho kitendo, na alikuwa anafanya kimya kimya. Akaniambia, Dalila, kweli mimi kawa sikudanganyi, gari nishaya isafirisha kweli. Akanipa risiti, akanionyesha na funguo, akaenda kuisafirisha hiyo gari. Nikawapigia ndugu zangu, gari yangu imefika? Wakaniambia ndio imefika. Sasa mimi nilichokifanya pale ni kumuita kaka. Kaka lakini hajui dada ni kitu gani alichokifanya, kanunulia ST.
Gari ilikuwa ni aina gani?
Ilikuwa na ST. Lakini kaka akawa hajui ni kitu gani tunachokifanya au tunachoongea mimi na dada. Dada akasafirisha ile gari, akaniambia sasa Dalila, naomba uongee mbele ya mume wangu, mimi wewe ushanisamee. Nikamwambia haina shida. Kweli nikaita kikao pale, yule mwanaume nikamwambia mimi nishamsamehe dada yangu. Mume wake akaniambia unaongea kutoka moyoni? Nikamwambia kaka, naongea kutoka moyoni, mimi nimemsamehe dada kwa vitendo vyote alivyonifanyia, mimi nimemsamehe.
Na upande wa huku pili ambako ndo sehemu ya kwanza umefikia, maisha yakawaje baadaye?
Upande wa pili nako kule kulinuka. Yaani mwanamke kashajua, kashafuma message. Sasa kile kidude alichokitega kule ndani ya uvungo, mwanaume kakikuta, kakivunja. Bahati mbaya tena mwanamke akachukua simu ya mume wake akakuta meseji zangu. Alipokuta meseji zangu akazisoma, akamwambia nimekuta message. Yule mwanamume akamwambia una ushahidi gani? Akamwambia na ushahidi, nipe nione. Yule dada akampa simu kaka. Kaka aliposoma ile message akaifuta pale pale. Na sisi mimi nikawa na mahusiano na nani na kaka, nikamwambia kaka, unachokifanya sasa hivi sio kaka tena, ni mwanaume wangu. Unachokifanya kwa sasa hivi ukinitumia message jaribu kufuta. Kaka akawa anafanya vile anavyofanya. Ikafikia stage dada kutaka kunirudisha mimi wapi? Tanzania. Dada akamwambia kaka, bwana mimi nataka nimrudishe Dalila wapi? Tanzania. Akamwambia sawa, kama unataka kumrudisha Dalila Tanzania, pesa zake vipi? Akamwambia pesa nitampa pesa zake, lakini Dalila ninachokitaka kwa sasa hivi arudi kwao.
Hapo baada ya miaka miwili sasa mkataba ndo unaelekea kuisha.
Hapo mkataba unaelekea kufanya nini? Kuisha. Tumekaa kama miezi miwili mitatu, nikamkumbusha tena, dada, uliniahidi kwamba unataka kunirudisha nyumbani kwetu, imebaki kama miezi miwili ya kumaliza miaka miwili, inakuweje? Akaniambia sawa, itakuwa kwanza unafuu kwangu, sitaki tena kukaa na msichana wa kazi au mdada wa kazi, sihitaji tena. Ndio hapo ikafikia hapo, tukaenda kwa ndugu zake, akamwambia mimi Dalila sasa hivi nataka nimrudishe nyumbani kwao. Ndugu zake wakakiri, umeona. Lakini yule dada ningeendelea kukaa pale angeniua. Kwa hiyo aliniambia vitu vizito sana, ama zako ama zangu, nikuue upone au na mimi nife tufe wote.
Lakini alikuwa ameacha hiyo kauli kutokana na mume wako alianza kukunyanyasa pia.
Ehe, alivyoanza kuninyanyasa mume wake, kunipiga, lakini huko kuninyanyasa tuliunda mbinu yeye na mimi ili aninyanyase yule mwanamke ajue kwamba yule mwanamume ananichukia. Kitendo alichokuwa anakifanya alipitiwa tu na nini, na shetani. Kumbe hakuna. Sisi mimi na huyo mwanamume wangu tukawa tunafanya nini?
Tunawasiliana, nafanya hivi leo, nikamwambia fanya, nafanya hivi fanya, fanya kitendo hiki fanya. Akawa anafanya.
Vitendo vilikuwa vikuumizi.
Vitendo vilikuwa haviniumizi, ananipiga makofi akitoka kule ananipa dole. Safi. Tukaendelea.
Okay, sasa tunataka tufahamu sasa. Pesa walikupa malipo yako ya miaka miwili yote, na tunataka tufahamu wewe ulipotoka Tanzania sasa ulitoka kwa amani huko pia walikokusafirisha?
Yaani nilivyotoka Oman, kwanza nashukuru Mungu walinipa pesa zangu zote. Siku hiyo nimekaa tu jikoni kwa napika, akaniita dada Dalila njoo, nikaenda. Akaniambia jiandae, kesho tunakusafirisha nyumbani kwenu. Nilifurahi sana, nilirukaruka sana. Kweli kesho imefika saa 7 za usiku, saa 8 mimi nikawa sasa sina usingizi. Kusema sijui nipate usingizi nilale, hapana. Mimi akili yangu sasa wapi? Tanzania.
Na nyumbani walikuwa wanajua labda changamoto ambazo unazipata kule, na hapo tayari umeshatimiza miaka 31, miaka 29, 30, 31, miaka miwili, si ndio hivyo? Nyumbani miaka yote ulikuwa unajua labda changamoto ambazo unazipitia.
Hapana, sijawahi kumwambia mtu yoyote. Sijawahi kumwambia mtu yoyote.
Sasa baada ya hapo sasa tunataka tufahamu. Baada ya kutoka kule na kuja hapa Tanzania sasa, pesa walikupa ni kiasi gani, na usafiri wako kule ulikuwa bado upo nao mpaka sasa hivi? Tunataka tufahamu hivyo vitu vyote.
Yaani alinipa milioni 10. Milioni 10 na kuna zingine kaka alikuwa ananipa na ficha. Yaani kuwa na hela ni nyingi sana. Na zingine ambazo nilikuwa natuma kupeleka kijijini kwetu huko kunijengea nyumba.
Tunataka tufahamu, hebu tuambie vizuri, tuamini.